Yeah, hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Udunge, nyuma ya kamera loko ni J, ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Na siku ya leo tupo Iowa Des Moines na tumekutana na brother hapa. Najua wengi wenu sio mgeni, najua wengi wetu ni mtu maarufu sana ambaye anafahamika, ila atajitambulisha mwenyewe kwa majina na tutaweza kupiga naye mastori kwa siku ya leo. So tupo kwenye state yao ya vitu kama na hivyo. Vipi bro?
Salama, kwema kabisa.
Kwema? Mbona kinyonge kinyonge sana, shida nini?
Mimi niko kinyonge kwa sababu ya nipo kinyonge kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo napitia sana na jaribu nyingi sana napitia sana, ndio unaniona mimi niko kinyonge, nakaga kimya sana.
Ningepandisha sauti kidogo. Yeah.
Nakaga kimya sana.
Jaribu gani ambazo zinakukuta lakini wewe kama wewe?
Misongamano ya watu, najua mtu apendage na mtu mmoja. Mtu wanachukiwa na watu, si kila mtu ambaye atakupenda.
Yeah.
Kuna wale atakupenda, watatu atakupenda, lakini si kila wale wa maelfu ndio atakupenda wewe.
Ndio.
Ndio maana nikaona pia nikae niekee, ila ni wa kwanza mimi nilikuwa natafuta media, ila niongee na media kwa vitu ambavyo nilikuwa nataka niongee na media, niwaelezee media.
Ndio. Okay, ila kabla tujafikia huko kwa vitu ambavyo uliitia media ama ulikuwa unatafuta media, basi sisi kama Family TV tumekuja kutizama. Najua nyumbani tushapafika, tulifika zaidi ya mara 4 kuja kutafuta, ila kama ulikuwa unaenda kazini hatuwezi tukajua, kama ulikuwa unaenda kwenye mission zako hatuwezi tukajua. Sawa, hapa USA vipi, changamoto gani ambazo unazipata hadi sasa hivi wewe kama wewe Andre tangu tokea nani Afrika?
Hapa kuna changamoto ambayo nilishapata ambapo nilifika,
Yeah. Yeah.
lakini navumilia tu.
Pandisha sauti, pandisha sauti.
Kuna changamoto ambayo nilipataga mimi za jaribu, sio mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu nazozipata, lakini nasikiaga nini hekima kuona huu mji tunaoishi huu ni mji wa watu, alafu ni mji wa ugenini
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
na ni mji wa watu wa uzunguni.
Yeah.
Nachukuaga hekima tu, sipendagi kuongea, nasikiaga hekima.
Ndio.
Naonaga kwanza mimi sikuagi mkorofi hivi nilivyo hapa, sikuagi mkorofi,
Ndio.
situkanagi mtu, sichokozagi mtu, sibagi vya mtu, sikuzagi vya sikuza nani, sikuagi nagusa vya mtu, sawa.
Ndio.
Lakini upumbavu wao, upumbavu wingi nao ambao unakuwaga naona ambavyo vitu ambavyo vilikuwa vinipitia sana sana, ambavyo nakaaga kimya, sikuagi napendaga tu kuweka wazi, kwa sababu watu wengi wafikiriaga mimi kukaa kwangu kimya kwamba mimi nakuaga nachukulia vitu vyote mizaa hapo nani, lakini mimi hapa sishindwi kufanya chochote, mimi ni mwanaume na sijashindwa kufanya chochote kile, na sijawahi kusema kwamba ninaweza kushindwa kufanya chochote kile, lakini nashikaga hekima, unaonaga hapa tunapoishi sio kwetu, huu ni mji wa watu, na pia ni mji wa ugeni, na kama ni mji wa ugeni sipendagi kuweka kitu chochote kile, kuweka kwamba mimi nijitie kwamba najua sana sana.
Ndio.
Sasa hao watu waliotangulia huko sana sana kwao najitia sana, najua sana kila kitu, najua sana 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 sana.
Ndio.
Mimi nataka kuambia hivi, mimi sikuwagi na chukua kitu mizaa. Mimi niko hapa, mimi na akili zangu timamu, na mimi ni mtu mzima. Walio mbele yangu hawezi kuingia na walio nyuma yangu hawezi kuingia. Nilivyo mimi naweza kuona kimwili, lakini kiroho, kindani niko tofauti na wanadamu. Sasa nataka kuwaonya, si kila mtu ambaye anapenda kuchezewa. Nachukuaga hekima kusema naweza kuchukua maamuzi hapa, nichukue maamuzi mabaya, nifanye chochote kile. Mimi sijashindwa kufanya chochote kile, chochote kile. Kumwaga damu kwangu ni kazi ndogo sana. Kumwaga damu, kumuua mtu, kumuua mtu ni kazi ndogo sana kwangu.
Sawa, okay.
Sana sana.
Kwa nini sasa unataka kuzungumzia kuwa mambo yamekuwa ni mengi?
Lakini nachukuaga hekima.
Umesema kwamba sema hii hapa sio nchi yenu, alafu unataka umwage damu za watu, hauogopi kuwa bado sio kwenu mambo kama nayo?
Najua hicho huku sio kwetu.
Yeah. Sasa utaenda mwaga damu, utaenda kufia jela miaka 30 bro.
Lakini sikiliza kwanza nielewe. Tunaongea usikilize kwa nitakavyoongea.
Yeah. Ndio.
Mimi umeniuliza kuhusiana changamoto.
Yeah.
Na changamoto nazopitia ni nyingi sana. Na ambazo ni changamoto ambazo sio nzuri kwangu. Sawa?
Kama zipi ili tuweze kuzifahamu?
Ni changamoto ambazo zinakuwaga zinajaribiwa sana. Na kuna watu wengine ambako kenye akalingana hata na miaka yangu mimi. Yaani mimi hapa nilipo kuna wadogo zangu hapo nyuma yangu, watoto wa baba mdogo, eh? Kuna wakubwa zangu, kuna watoto ambao wako nyuma, yani ambao hawalingana miaka yangu mimi, hawajawahi kunipanda mimi, hawakuchezea mimi,
Na ni nani ambaye anakupanda?
ambapo kamoja kanakufa na ukimwi, sijui ni ukimwi ni nini, isina dharau ni to dharau. Sasa nataka niongee, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie media.
Ndo nani? Okay. Sawa sawa. Unajua?
Sikiliza nikwambie media, hichi naongea serious mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama ni dhambi mimi nakubali kubeba dhambi. Kama ni vifo nakubali kubeba vifo. Kama ni jela, jela namu, jela kule na nini, magereza. Magereza paendi nyama, hapana naenda mtu.
Yeah.
Sawa? Tuongelee mengine.
Okay, ulisema kuwa kuna mtu ambaye anakupanda kichwani sana.
Tuongelee mengine.
Okay, sawa. Najua Andre uliacha mke Afrika. Na hadi kwa sasa hivi najua una mke na mtoto, si eti?
Ndio na mke na mtoto.
Vipi uwaga unawasiliana na familia yako ama vipi?
Mke wangu alikuwa anawasiliana naye. Alikuwa anawasiliana naye, naongea naye. Antulia hali. Jana niliongea, jana alinitumia message voice. Kanambia kuhusiana vya mtoto.
Eti mtoto aje vipi? Utumi mishiko nini ama hela nini? Kama vitu kama na
Sasa sio hivyo, aliniambia kuhusiana na mtoto alikuwa anaumwa. Sasa nikamwambia, nikamwelekeza, akaniambia, nikamwambia sawa. Leo ndo nilifanya mpango. Asubuhi niliongea naye, mchana ilikuwa kama saa 4 hivi. Nikaongea naye pale, nikamuulizia mtoto vipi, akaniambia mtoto po sawa. Mtoto po sawa. Na kama mtoto po sawa, akaniambia kwamba aliendaga vaccine ya mtoto, akaenda kumpima, ikaonekana kilo za mtoto zipo sawa. Kuonekana alikuwa na wasiwasi labda mtoto zile kilo zake za mtoto zilikuwa zimepungua, lakini
yeah.
alikuwa na wasiwasi labda kilo za mtoto zilikuwa zimepungua, lakini kilo za mtoto hazikuwa zinapungua, kilo za mtoto zipo sawa.
Okay, tuweze kufahamu vipi kwa hapa Marekani vipi umeshakuwa na idea yoyote ile ya kuoa ama vipi?
Hapa sina nani hapa hivi, ukiongelea vya hapa kwa hapa, yaani haya mawazo kabisa nayatoa kichwani mwangu, nayatoa mimi hapa nilipo siwezi kuoa hapa, hali za hapa hapa.
Kwa nini umeyatoa hapa Marekani? Kwa nini hauwezi ukaoa?
Nakwambia ndugu yangu hapa, hata na wewe nakwambia na wewe usisubutu kusema kwamba wewe hapa.
Kwa nini nisioe hapa?
Nakwambia subutu sasa, no macha moto. Ona umesahau tukio za hapa.
Tukio kama ipi tuambie.
Wewe unauliza umesahau tukio za hapa Marekani?
Mimi nazifahamu ila ningetaka kuwaambia ama
Kama umezisahau, kama umezifahamu sasa usijichanganye.
kujichanganya aje.
Unajua vijana wengi kama hawaoi hapa wanaenda wanasafiri kwenda kwetu kutungia mimba kwetu.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hali za hapa. Hapa hamna hali nzuri.
Hali gani sasa si ndio ungeweza kuambia watazamaji ili waweze kuzifahamu?
Hali za hapa. Hapa usijichanganye kwamba eti mimi nitachukua mke nioe hapa. Ni vibaya sana. Cha kwanza, nyinyi hapa mkuja kwa sababu ya kujitutumua sana, umji sio wenu. Na mama chochote mwitutumua sana umji sana, mbona umji ole wenu sana. Olotole umji.
Yeah.
Olo nje hapo keni.
Timololela meshina baeti wano mueme muwache ano muchumbibwa na motola wenu wose shike nibo tana tumia ese era ola wetu tana tumia maendeleo sola wetu aeme awache.
Okay, hapo kwenye maendeleo, wewe ushafanya maendeleo gani Tanzania ama Afrika kule ambako tulikotoka?
Ni siri yangu mimi, siwezi kusema nafanya maendeleo haya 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 haya. Mimi ni siri yangu, vitega uchumi vyangu ambavyo nimefungua au kazi zangu ambazo nimeweka kule, siwezi kusema kumwambia nini natangaza kama vile mwendawazimu au mtangazaji nani. Nafanya hivi mimi, kila kitu nitakachokifanya nafanya hivi mimi, sio mpumbavu, hapana.
Okay. Sawa, okay. Vipi unashauriaje wale vijana ambao hawapendi kuoa hapa USA?
Hapo ndipo nilikuwa nataka niseme
Ndio.
kwa wale ambao hawataki kuoa, kama wameshindwa kusema kwamba hawataoa hapa, wafanye mpango, wachukue muda, wachukue nani, warudi kwetu Afrika.
Ndio.
Kule Afrika hakuna, kule Afrika kule kuna wanawake wengi sana, waoe, watunge mimba. Hivi kwa sasa hivi ninavyoongea, kwanza Nasda yuko Afrika.
Unahisi kipi ambacho kimempeleka Nasda Afrika?
Nasda ampeleka Afrika sina manya, siwezi kafahamu.
Uwezi ukafikiria labda mkewe kula analiwa nini na Nasda?
Labda mama yako.
Ah, mimi mamangu yuko huko USA.
Sikiliza, tuongee vingine, usiniletee mzawa.
Sawa. Eh?
Tunaongea mingine,
Okay, tupo kwenye interview. Okay, tupo kwenye interview.
sawa.
Sawa, Nasda amefuata nini kule Afrika?
Mimi vya Nasda sijui.
Mbona umefahamu kuwa yuko Afrika?
Nasda yuko Afrika sababu nishaifuatilia YouTube, nishamuona YouTube, TikTok.
Okay. Okay, na
Alafu anavyozungumza, azungumza kuhusiana swala la Nyago, sijui wasanii wengi wengi ana kashfa, anaongelea maneno mengi mengi sana.
haupendi?
Mimi siwezi kuviingilia. Kama ana ugomvi wao na kina Nyago, ana ugomvi wao na kina wengine wasanii, sijui. Lakini ninavyoongelea, ninavyosikiliza, ninavyofuatilia sana.
Yeah, tuendelee.
Ninavyofuatilia sana. Anaongelea masuala mengi ya wasanii wengi sana. Anaongelea wasanii wengi sana, anaongelea kuhusiana Nyago, sijui ongea wasanii wengi sana, Waisgenge.
Okay, tuachane na hiyo kwanza. Okay, wewe nafikiria ulikuwa msanii kuanzia Afrika na hadi sasa hivi vipi tuweze kufahamu mziki wako umesimamia wapi ama kipaji chako cha mziki umekatisha ama utaendeleza?
Kwanza hapa Marekani hakuna wasanii. Cha kwanza hapa Marekani hakuna wasanii. Hakuna wasanii yoyote yule hapa Marekani.
Yeah, tuongele.
Hapa Marekani hakuna wasanii yoyote yule.
Ndio.
Kungekuwa msanii hapa Marekani, pangekuwa vizuri kama vinakuwaga kwetu Afrika. Pangekuwa vizuri kama vinakuwaga kwetu Afrika. Kuna kuwaga kungekuwa kwamba kuna changamoto, pangekuwa changamoto kama kwetu Afrika.
Ndio.
Kwetu Afrika pangekuwa changamoto kwa sababu kule ni nyumbani kushinda hapa.
Ndio.
Hapa wana maisha, wanachukua maisha ya kizungu ya mjini, kujua kila kitu wao wanajua. Hii lugha za kuzimu za Kiingereza, kisha jua lugha ya Kiingereza.
Okay, tuweze kwanza kufahamu. Hivi tangu ufikia hapa umeshajua lugha ngapi?
Hapa sijafuata kujua lugha hapa na mambo yangu yanayofuata hapa na ninayofuata hapa yamalizika na nimalize. Ninayofuata hapa. Yaani niyatimize na nirudi kwa nilipotoka. Sijafuata kuchukua lugha za watu hapa.
Okay, kwa wewe
Mimi nitabaki kuwa Mkongomani, nitabaki kuwa Mwafrika na nitazidi kuongea cha kwetu kwa sababu sio kubadili lugha yangu naongea mimi.
Okay, sawa. Na kazi zako za ucomedian, nani ambaye anakupushi sana zaidi unafanya kazi za ucomedian? Kwa maana siku hizi mbili tunaona kazi zako za ucomedian. Yupi ambaye anakupushi zaidi unafika kwenye ucomedian?
Sijapochwa na mtu, mimi mwenyewe, comment mwenyewe na management mwenyewe na mimi mwenyewe kwa imani yangu ya management, ninajiwezesha mimi mwenyewe.
Okay.
Najiwezesha kwa kufurahisha watu, sikujiwezesha kwa sababu eti nifanye vitu yani kuchukiza watu. Ndio maana nikwambia hivi, si kila mtu atakaye kupenda.
Ndio.
Mamia atakuchukia, lakini wawili watatu watakupenda wewe. Ndio maana tuwaambia hivi, tujifunze kuishi na watu. Yule anayekudharau akudharau. Mtu akikudharau na wewe mdharau. Mtu akikukataa na wewe mkatae. Mbwa yote akikutukana mtukana wewe, mwache, achana naye.
Okay.
Penda wale wanaokujali, wanaokuheshimu, wanaokuweka ndani ya maisha yao. Hao ndio familia yako. Lakini mtu akisha kutukana, akisha kukudharau, huyo hana faida wewe, ni adui yako. Hawezi kuishi na mtu ambaye anakuchukia wewe, anakudharau wewe. Mtu akisha kudharau na wewe mdharau, mtu akisha kutukana wewe mtukane, mtu akisha ana okata mkachewe. Full stop.
Okay, siku hizi naona content zako za comedian unazidi kufanya na Duze. Vipi connection zenu zinatokea wapi? Nani ambaye anasogeza mwenzake kwenye kazi hizo?
Mimi sifanye kazi na huyo. Ona kwa tu kama kwanza sikuwa na mpango wa kufanya kazi na nilifika sikuwaga na mpango wa kufanya kazi na mtu yeyote yule.
Yeah.
Ila huyo nilikuwa kama namsaidia. Lakini kuna moja kauli tukawa tunakuja na wanasema naongea kweli, hii naongea kwa hiyo lolo ale mumbisa.
Yeah.
Akija anakuja tufanye comedy namsaidia.
Yeah.
Lakini ole chingaluka chachwa njonga te chizu njonge mtu bila chitote ka chi izaronge mtu. Ala tutu kwa zile manga sana media. Lakini kwenda na nyinyikeye. Na yene kinya. Namna na cholo olunjo tumishemo kwanza olunjo be nabokene.
Ndio.
Sawa? Olunjo be nabokene. Oyota ole wetu. Sawa? Mbemba tenjile bino. Oshile wenu abo oshile wenu wakunja mpela. E ute wapata watondela wenu. Oshile wenu. Ndiela na undilo dada kundi ni ngeni sio mwananchi. Ugenini mtu akozarauliwa achokakiwa ako iwa heshima. Lakini ile siku bienda hekima. Heshima hekima. Sawa? Ekibiende heshima. Hekima. Anakyanga na obala na obalela watu sipiko fine. Enu kyanga. Ono mtu ono Marekani. Bata maelfu na bado bino. Bino ngo chinsuko ole estate ole company sikenga mono ndawa tole watu mo sakwa na serikali kama taka awa watu basi ni bino watu bengela state o state ichosaka ichobunda mtu onto tabo chocho ni bachunga wa benumba achosaka wa benumba ila bunda wa mabanyata ovyo ovyo babanyata mtaani bala yanyata nyata ovyo ovyo.
Okay, tuachane na hayo. Sawa, ulizungumza kuwa Duze waga anakuwa anakufanyia mambo ya kiujinga sana.
Bwana, tuongelee mengine.
Yeah.
Sawa?
Yeah. Si tunaongelea kuhusiana kazi zako za comedian lakini.
Sawa, ele ni motenda.
Yeah. Tuongelee kazi zako za comedian.
Sawa, insha ema ni motenda.
Yeah.
Insha ema ni motenda sha ema ni motenda bwana.
Okay, basi tuachane na hiyo. Nafikiria sana hapa USA ya mziki wanazidi kufanya vyema sana. Sogea hapa vizuri. So kwa sasa hivi B Just aliweza kuachia ngoma na ama tuseme B Just aliweza kuachia EP. Ukuaji wa mziki yani tuseme kiufupi umezidi kuwa, kwa sababu B Just kuanzia mwezi wa 12 aliachia EP, akafata Gaspar akaachia EP, akafata Pamela akaachia EP, pia akaachia bwana nani Fighter. Vipi, unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya wafanye ma EP kwa huu mwaka wote mzima wako wanafanya ma EP?
Rudia kwanza wewe nani yako sija kuelewa.
Nimekwambia hivi, sawa? B Just mwezi wa 12, si ndo mwanzo wa mwaka, ndo tunaanza yani tulianza huu mwaka 2025 akaachia EP. Kufika mwezi kama mwezi wa kwanza kama mwezi wa tatu ule, Gaspar naye akaachia EP, Pamela naye akaachia EP. Hii masiku mbili Fighter naye amekuja kuachia EP. Unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya wakuwe wanafafa ma EP kwa huu mwaka wote mzima, huu mwaka 2025?
Cha kwanza naweza kuambia kwanza wale ni wapumbavu, hawana akili. Niabe ngabola yabo chwe Natoa tuitonda uno sana itonda sana uno. Babo chile bino. Nicho wala mtu bino. Na niye chula kisha ni akili. Apingani ama kutani ya sambamba. Wani wakosefu wa akili na wana akili. Yaani hao tumia bitu bite ete ete. Aonga mwone nicho kemba ine. Nile msanii nitibe manga sana hivi na hivi. Ujinga. Ujinga bae na nyago ola wetu.
Okay, tutazidi kuongea.
Ungwa ni motenda bae na nyago bajonga sana bale olomboka. Nyago inakubali nyago sana. Eno janga nyago msanii nyago na oti nyago. Nyago ende nanga nyago ale mtu wenda pa mpaka eno janga mpaka no Tanzania ashikibwa. Ashimona mpaka lo meja chaba Tanzania taki wala Tanzania.
Okay, kwa nini sasa mkubali Nyago alafu Follow Bugatti nayo vipi?
Oma ungwa oma TBC, sikiliza sasa naongea unani.
Tuweze kufahamu na follow. Okay.
Oma TBC, oma olo Wasafi TV.
Wasafi TV. Okay.
Ashikibwe na motangazwa chinga TV amotangazwa. Kuna msanii yupo nchini, yupo Kigoma, mkoa wa Kigoma, kambi ya Nyarugusu, anaitwa Nyagumene.
Yeah.
Mbuzi la mambuzi, mbuzi bebero, mbuzi la kibembe. Mpaka olala msanii eti msanii mwishi nsenge watu Nyarugusu la Afrika atala sanii ole on. Msanii wose mwishi Afrika, msanii yeyote anaishi Afrika anashinda anaishi huko. Anashinda anaishi huko.
Kwa nini sasa?
Hao wanafikiri kwamba kufika huko ndio wanafika sana mbinguni, wanajiona kwamba hapo sehemu nzuri sana. Wanajiona kwamba wana kila kitu chochote kile. Wana pesa, wana nini, wana nini, wana nini. Hapa sio nchi kwenu kwetu, lakini mubola bino. Kifo kikijia mtu akipiga hodi. Kifo kikijia mtu akipiga hodi. Batu banga chitonda ora monono mjolo wabo sana sana. Mami mona te babo chwela eburi, bashina zarau, bashina kanyalo, bashina na nani tudo misige ngae yani. Mabia mabegasani mona tenu njole wabo. Sasa lomo lusuku. Lusuku wake balomo tachichwa chibela. Na muboche oba emebo ocho lusuku na samu kimono nje. Onje no toboche nje tolem tolinji wetu. Tujirekebishe sana. Lakini vitendo mmo tu ba Afrika sana. Ba Afrika vitendo mmo sana.
Tuko kwenye usanii.
Ibi yimo ibi nila obe.
Yeah.
Vitendo mmo tu na Afrika sana. Bila vitendo msawisha benu. Enechanga. Ele hali haba chongo ile ubaguzi wa rangi. Auishi mpaka sasa hivi. Hivi kwa sasa hivi tuseme hali ya Afrika, Tanzania, hali ya Afrika na Afrika nzima na hali ya huku, bora Afrika. Kwa sababu mimi nikisema nichukua wasanii wa Tanzania na wasanii wa nchi Afrika, wasanii wa Afrika mzima, si Tanzania tu, Afrika mzima, na pale kwetu tunapoishi na hapa hamna msanii.
Yeah.
Hapa Ulaya hamna msanii yeyote. Hiki naongea media weke naweka wazi na kila mtu ajue na kila mtu aone. Hapa hamna msanii na hapa mnaga msanii yeyote.
Unahisi ni nini
Wote wanao hapa ni nguruwe, ni panya.
wasanii hao?
Hamna chochote. Kwanza yeyote anajiita kwamba msanii yeye yupo hapa nchini Marekani. Hamna msanii yeyote.
Yeah.
Unasikia?
Okay.
Eh? Hamna msanii yeyote hapa, hamna msanii yeyote.
Unahisi ni kitu gani ambacho wale wa Afrika wamewazidi?
Afrika cha kwanza. Kula Afrika unasikia wanapua. Afrika kula Afrika cha kwanza kuna vibe.
Yeah. Yeah.
Unasikia? Cha kwanza kuna vibe. Cha pili kule hata kwamba ni umaskini, kuna umaskini, kuna shida umaskini. Kule ni kule ni nyumbani, na nyumbani ni nyumbani tu. Siwezi kukataa nyumbani kwetu kwa sababu mimi pale ndipo nilipozaliwa, ndipo nilipokulia, ndipo mimi nilipolelewa. Siwezi kuchukua maisha ya huku nikayaweka kama Yani ya thamani sana kushinda ya kwetu. Ya kwetu ni ya maana kuliko hapa. Ni kwa chochote kile mimi kuliko kufanya chochote kile kizuri hapa, bora kifanyia Afrika. Maana Afrika kuna ubora kushinda hapa. Hapa mnazuzuka na upumbavu wenu kwa haya magari mnayoyaona, majumba mnayoyaona na vingine mnavyoona, ujinga ujinga mnavyoona hapa. Hivi sio vitu, hivi sio kitu. Huu ni ujinga.
Okay, sawa.
Hii ni mali ya dunia, ni kama majani. Kila siku nasemaga, siku zote majani yakinyauka mwishowe yanachomwa moto.
Okay, sawa. Unamfahamu Recho?
Recho namjua.
Una lipi la kumshauri kufuatana na zile video zake ambazo anazituma sana nani Instagram?
Recho mimi sijui, mimi siwezi kumshauri Recho kwa sababu Recho ni hali yake ambayo kwa sababu nilifuatilia video zake, niliangalia video zake kwenye TikTok.
Hizi hapa. Yeah.
Najua niliona video zake kwenye TikTok, sijui anakatakata mauno, sijui anajifunga vitambaa, yupo kwenye chupi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila mimi kile siwezi kumshauri kwa sababu ni hali yake, kwa sababu niliwahi kusikia kwamba Recho wazazi wake walimtengaga.
Tuachane na huko, tuachane na huko.
Tuongelee kwanza.
Okay.
Alitengwa na familia kuhusiana, anaanza kutuma video zake za uchi, anaziachia uchi, anafanya vitu vya upumbavu ambavyo sio, yani vya lazima mbele za watu. Nasikia? Sio vya lazima mbele za watu. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo Recho tena anataka yeye alikwambia kipandacho mtu ndicho atakachokivuna mwenyewe.
Yeah.
Kipandacho mtu ndicho atakachokivuna yeye mwenyewe. Mimi sina kumshauri aendelee na hali yake. Kama ndio shamba yake ambayo ndio anapatia, ndio anapovunia mazao yake, yeye ni yeye mwenyewe. Mimi siwezi kumkataza Recho usifanye hivi. Mimi sijamzaa Recho. Sijamzaa.
Lakini unaweza kama vile kaka yake unaweza ukamshauria vitu kama na hivyo.
Anashauriwa, alishashauriwa, unajua wangapi alishamshauria? Mpaka naongwa ni washitengwa na ashitengwa na wazazi. Mimi ndio nitaenda kwenda kumshauri wazazi wake amshamtenga. Mimi nitaenda kwenda kumshauri Recho acha hivi anavyovifanya. Kipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Siwezi kumshauri chochote.
Okay, sawa. Nafikiria tushachukua.
Ndo kona kaleso ya sabe elo lekabu aso sawa. Ndio wala. Niko tena serious. Kama atavua na chupi aweke lirage wazi ni vinamwangalia. Eti weke na vionekane. Eti na sema msivute hivi muangalishe kila mtu asikie. Sababu hali ya mjinga siku zote mjinga ufikiri utembea barabarani eti ataokota hela.
Okay, it's okay. Yeah.
Mimi sio mjinga. Mimi si mjinga, nasema kila siku. Mimi sio mjinga wala mimi sio mpumbavu. Na sio mkosefu wa akili hapa nilipo. Amaliza.
Okay, sawa. Unamfahamu Neli wangu?
Simjui.
Au mjui Neli wangu? Mbona ni mtu maarufu sana, kwa nini unakosa kumfahamu?
Simfahamu, sijui ni Mrundi, sijui ni Mnyarwanda, sijui ni kabila gani. Sijawahi kumuona, simjui.
Lakini unasikiaga Neli wangu, Neli wangu.
Sijawahi kumuona, sijawahi kumsikiaga. Ndio mara yangu ya kwanza kumuona, kumsikia.
Hivi endapo unakutana na Neli wangu kwamba sema huyu hapa ndo Neli wangu ambaye Wadungi alikuwa anamsema mbele zangu, na lipi la kumshauria?
Wadunga wapi?
Mimi hapa.
Sikujui na sikufahamu. Mara yangu ya kwanza kuona.
Sawa.
Siwajui na wala siwafahamu.
Okay, ndio maana nakwambia hivi, siku ambayo ukishakutana na Neli wangu, unalipi
Nili ni nani huyu unaoongelea?
Neli wangu? Okay, basi tuachane na wewe Neli wangu kwa maana umfahamu. Si eti?
Tuongelee.
Okay, sawa. Basi na mimi nisiwe mwongeaji sana kwa maana ulisema kwamba seme ulikuwa unatafuta media sana na ulikuwa na vitu ambavyo ulikuwa tamani uzungumze, basi ningetamani uvizungumze ili watu ambao ulikuwa unatamani wavione ama wavifuatilie kupitia media yoyote ile ambayo itakaye kuja kukutafuta, basi ningetamani uliongelee.
Bwana media, kwanza nilikuwa natafuta media sana niseme hichi kitu.
Yeah.
Nipo muda mrefu sana kaa kimya. Mimi sikuwagi mwongeaji hapa.
Eh? Okay, tumalizie basi yale ya mwisho ambayo ulikuwa unataka kuongea.
Mimi sina chochote cha kuzungumza. Mimi nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze,
Yeah.
lakini sina chochote cha kuzungumza ambayo nilikuwa nataka nizungumze. Kwa sasa hivi nipatia, lakini ningezungumza, lakini kwa sasa hivi sina muda wa kuzungumza, sababu moyo wangu umeshikwa na nani sana.
Na hasira?
Sitaki kuzungumza, mimi sikuwagi mwongeaji. Na shibula watu manga. Watu wanga kindanga temi tende tele misa. Lakini ninalo niko tendo, lakini nusu na chemi ninalo sabitendo. Na kwa sabi maiti chicho chibila yasi. Babele wasatu. Mwamini ni kwa lelo mtani tena mimi bitomo tumuwenzana mitani. Lakini kiende na mone ni shingo na mena a shashima nani. Ono lenjo abene to ono to eke bo lenjo abene bokeni. Ni ken ene kim.
Okay, sawa. Naona ulisema kwamba simeona mengi ya kuzungumza, sawa. Ningependa upeleke salamu zako kwa media ambayo zipo kule Afrika, wa Mwaga Sombe, wa Mr. Pichen, wa Director Zege. Nafikiria walikuwa watu wako sana wa karibu. So ningetaka watumie salamu kwa maana aisha kwa muda mrefu sana mzungumzi na upande kwenye media, basi ningetamani watumie salamu kupitia media yetu ya Family TV Online.
Sawa, pero na mimi
Umeshamsaulika mpaka Mwaga Sombe hadi sasa hivi.
ambacho ningetaka niwaambia kwamba kwa Mwaga Sombe namsalimia sana, ambacho salamu ambavyo salamu ambayo ningetuma kwamba salamu yangu ambayo ningetuma kwamba nawaambia waishi maisha mazuri, na mimi sijawasahau wala sitowasahau. Namsalimu sana Mwaga Sombe, namwombea maisha mazuri, namkumbuka sana na family yote ya Mwaga Sombe, na family yote Alexander na TV nzima Alexander, nakumbuka na nitakuwa pamoja nao. Pia nilikuwa nasahau kusema kwamba hichi media, mimi media gani?
Family TV.
Family TV.
Yeah.
Msamani Family TV, hichi kitu nilikuwa nasahau kukisema ni kwamba mimi kama mimi hapa nilikuwa nasahau kusema kwamba mimi hichi kitu nishawahi kutangaza kwenye TikTok kusema kwamba mimi suni hapa miaka kesho nina lebo yangu yani nina lebo yangu nafungua, yani nataka nifungue lebo yangu, sio hapa, nafungulia Afrika kwetu, sitafungulia hapa, nafungulia nyumbani. Sijui nitaanza lini au mtakuwa lini. Yani ile lebo yangu ni muda mrefu, huu mpango wangu ni wa muda mrefu sana ambao nilikuwa naupangilia. Ninapanga kufungua lebo yangu miaka kesho 2027 28. Nina mpango wa kufungua lebo yangu, natafuta wasanii chipukizi kuanzia miaka 10 hadi miaka 19 ndio mwisho. Na hao wasanii mtakuwa kundi mbili, kutakuwa waigizaji, kutakuwa wakomediani, kutakuwa waimbaji.
Okay.
Huu unaimba mziki wowote ule, uwe bongo flava, uwe mziki wa kwaya, uwe tu unaonekana unajua kuimba. Kukuza, nataka nikuze vipaji vya nyumbani, vipaji vya watoto wa nyumbani. Na pia kuna miradi yangu ambayo ingine ambayo ninayopangilia kwamba nifungue, nitakayefungua mimi, ambayo kuendeleza maisha ya watoto wa nyumbani, kukuza vipaji vya watoto wa nyumbani. Pia ni msaada mbalimbali ambayo nataka nijitoe, sio mmoja wala mbili, kwa wasiojiweza, wajane, walemavu, mayatima, vipofu, viwete, mabubu, wasiojiweza na wajane.
Na wagonjwa wale wagonjwa walio kwenye mahospitali. Wagonjwa wale walio hospitali. Wagonjwa wale walio hospitali.
Okay, basi nami nisiwe mwongeaji sana kwa maana naona time inaisha hivi, tushakuwa na saa 2.
So
Yeah, saa mbovu. Okay, saa 2 hivi na dakika 20 na dakika 15. Basi nami sio mwongeaji sana na ningesema kwamba sasa nimefurahi sana kwa kukutana na wewe kwa siku ya leo, na tumetoka mbali sana masaa 7 na hapa nyumbani kuja kutizama na kuja kuangalia. Tumefurahi sana kukuona bana.
asante, mimi nashukuru sana kwa kuniona.
Sawa sawa, kwa maana
Sababu nimetoka mbali.
ndio
Nawaombea safari njema, lakini wasalimie wa nacho taka niseme kwamba safari sio kifo, kwa sababu mmesema mnatoka Kentucky. Naweza kusema kwamba
hatutoki Kentucky, Springfield.
mbona mnasema mnatoka Kentucky?
Sawa, waliokuambia ni wengine, wenyewe ndo wametoka Kentucky, mimi nimetoka Springfield. Springfield.
Spring
Springfield.
mena mali ni state au ni siri?
Misiri.
Lakini Kentucky.
Hapana, Missouri. Hapo Missouri.
Missouri.
Yeah.
Hapo Missouri.
Yeah.
Amena mao malonda londa mao.
Sasa okay.
Mimi subiri sasa.
Sawa. Ah, unajua time.
Naweza kusema kwamba sio shida. Naweza kutuma salamu zangu kwa watu wa Kentucky
Ah, wa Springfield.
na watu wote wa Missouri, na salimu sana.
Wa Springfield. Wa Springfield.
Na salimu sana watu wa Kentucky, watu wa Missouri. Ila siku moja, ipo siku mimi nao tutaonana, tutaongea vizuri, tutakuwa vizuri. Na ninatamani sana niwaone, na ninatamani sana tukae pamoja, tuwe pamoja. Sawa.
Yeah.
Tutaonana na tutaongea mengi sana. Sasa.
Okay, asante sana kwa muda wako. Nitaweza kusema kuwa huyu hapa anayezungumza ni Wadunge, nyuma kamera aliyoko ni Jay, ila usikose kusubscribe, kulike na
Wabana jiji benola utumbuka.
tubiri tutamaliza tutaongea hayo yote. So usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili kwanza kupata update zetu. Okay, asante sana.